Na kukaribisha mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2022. Anayekuletea tafakari ya siku ya leo ni mimi Padre Emmanuel Sylvester Haule, ni padre wa shirika Mtakatifu Vincent wa Paulo, nafanya utume katika parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio. Tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo inatoka katika somo la kwanza. Somo la kwanza natoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya ya 25 hadi aya ya 31, na somo la Injili natoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 20 mpaka aya ya 26. Na kukaribisha sasa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, tusikilize somo la Injili. Yesu aliinua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa kuwa mtashibishwa. Heri ninyi mliao sasa, kwa kuwa mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kuwatupa nje kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo hayo hayo. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo, siku ya Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2022, haina budi tuongozwe na maneno haya: tubadili viini vya ndani vya ubinafsi katika maisha yetu. Ndugu zangu, katika somo la Injili siku hii ya leo, Yesu anataka tubadili kiini cha ndani cha moyo wetu kilicho chemichemi ya ubinafsi, chemichemi ya tamaa ya mali, chemichemi ya shibe ya mwili, chemichemi ya anasa na cheo. Anataka tuache kujitoa kwa mali, anataka tuache kujitoa kwa anasa za dunia kama miungu iwapasavyo kuabudiwa. Ole za laana ambazo Yesu anazitoa katika Injili siku ya leo hazina budi zitusaidie kufuata azimio la wokovu. Hazina budi kutusaidia kufuata heri za wokovu, lakini pia zitusaidie kubaki wafuasi waaminifu wa azimio la wokovu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, Wakristo wenzetu wa mwanzo tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 44 mpaka aya ya 45, walifanikiwa kuonja heri za kijamii na kushinda ubinafsi wa ndani na kuunda umoja wa jumuiya yenye afya na hata kushiriki pamoja katika mali, wakiuza mali zao na kugawiana wao kwa wao kadiri ya mahitaji ya kila mmoja wao. Walifanikiwa katika hayo kwa sababu waliushinda ubinafsi. Sisi leo nasi tunaweza kutimiza azimio la kubadili viini vya ndani vya ubinafsi kwa namna mbalimbali. Kwanza kabisa kwa kupindua miungu tulionayo ndani, miungu ya mali, miungu tulionayo ndani, miungu ya anasa na cheo, yaani kutoa mizizi katika mioyo yetu ambayo hailengi kumweka Mungu ndani yetu, bali kuweka vitu na mali ndani yetu. Lakini pia tunaweza tukafikia azimio hilo kwa kujenga maisha ya unyenyekevu na kujengeka katika maisha ya unyenyekevu. Unyenyekevu ambao Kristo aliokuwa nao ndio utatufadhilia sisi tuondokane na viini vya ndani vya ubinafsi. Basi katika siku hii ya leo tumwombe Mungu atusaidie katika maisha yetu ya kila siku kama Wakristo kushinda ubinafsi, tujaliwe utu mpya ili tuwe wafuasi kamili wa Yesu Kristo.
Aliyekuletea tafakari siku hii ya leo ni mimi Padre Emmanuel Sylvester Haule, ni padre wa shirika Mtakatifu Vincent wa Paulo kutoka parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Ununio. Asante sana.